Na vijana humu nchini wamehimizwa kujipatia mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za kilimo ili kusaidia nchi hii kujitosheleza kwa chakula. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mabalozi 82 vijana ambao watajumuika na wananchi katika kaunti mbalimbali humu nchini kuwaelimisha kuhusu mbinu bora za kilimo, Charlene Ruto ambaye ni mlezi wa wakfu wa SMACHS alisema vijana wanatekeleza jukumu muhimu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Alisema kuwa mabalozi hao vijana wamepata ujuzi wa kuwawezesha kuafikia malengo ya ajenda hiyo.
We champion young people to be actively involved in not only the traditional elements of the agricultural value chain, such as production, processing, storage, transportation, and distribution, but also the non-traditional elements such as content creation, mechanization, digitization, and apiculture.
We actually import over 90% of the food that we consume out of the coastal region, mainly from Tanzania and other parts of the country. And I'm happy that today, out of the 6 counties, 5 counties are represented, because there is an opportunity for young people to start engaging in agricultural activities.
80% of the population stay in rural areas, and the background of our economy is based under agriculture, which only produces about 24% of the GDP that we have. The way to go is smart agriculture, and we've already seen the good efforts being done by SMACHS through the ambassadors in all the counties we have.
This is for the ambassadors, is to come up with creative ways for the youth to be more engaged in these climate actions for food security.